Kusema upoteze karama yako kwa ajili ulikosa kulinda neno la Mungu, kwa ajili haukutumikisha neno la Mungu vizuri, unapoteza karama yako, unapoteza neema yako, unaitumikisha gisa au itumikishi. Unakutana unachanganya makarama, sijue ukuwe pastere, sijue ukuwe mwimbaji, sijue ukuwe nabii, sijue makarama zote zinakuwa zako. Pale unachanganya utazipoteza zote, lakini kwa kuzirudisha sasa zikurudilie, karama ikurudilie tena. Bwana wetu apewe sifa sana. Tunalibariki jina la Yesu tena kuona siku ya leo, siku ya heri na baraka na mafanikio ndani ya maisha yetu. Tunashukuru Mungu tena kuonekana mbele ya TV Life in Jesus TV. Tunashukuru kwa kuwa tunaendelea kuonekana hapa kama vile kawaida yetu, na lengo imetuleta mahali hapa ni kutoa neno la Mungu. Na muda kama na huyu, mbele ya kuanza neno la Mungu, tutakwenda kuomba Mungu. Acha tushukuru Mungu. Tunalibariki jina lako Bwana wetu Yesu Kristo. Tunasema asante, tunakushukuru kwa ulinzi kubwa umetulinda tena siku ya leo. Tunashukuru katika vita umetupigania, ile tuliona na ile tukuona, Bwana umekuwa upande wetu. Bwana wetu, unaruhusu tena muda kama na huyu, saa kama na hii, tukue mbele zako, tutoe neno la Mungu. Kwa hiyo Bwana utakwenda kutubariki. Yesu Kristo utatukopa sauti nzuri kutoka kwa malaika. Bwana wetu utatufungua masikio ya kiroho kama vile masikio ya kimwili. Na zaidi ya yote ninakwenda kumpinga shetani katika jina la Yesu Kristo. Kila aina yote ya kuzimu itaweza kujiinua kwa ajili ya neno lako. Ninakwenda kuipinga katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Acha Bwana wako neno lako lipate kuenea dunia mzima. Yesu Kristo, acha neno hili ya siku ya leo liingie ndani mwetu, lifanye kazi, lituponye magonjwa. Yesu Kristo, lituokoe, litupiganie, lituwezeshe katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa utakuwa na mimi mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo, Bwana mkombozi wa maisha, tunashukuru hivyo. Amen. Bwana wetu apewe sifa tena. Tunalibariki jina lako, tunasema asante. Na kwa hiyo siku ya leo mbele ya kusema neno la Mungu, tutakwenda kwanza kusoma kitabu cha Timotheo sura yake ya 4 na tutaanzia mstari wa 15 hadi 16. Tusome katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Uyatafakari haya, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri kwa watu wote. Jitunze nafsi yako na mafundisho yako. Dumu katika mambo haya, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako. Bwana wetu apewe sifa sana. Tunasikia maneno haya ni maneno yenye Paulo aliambia Timotheo. Na maneno mazuri kama haya ni maneno ya mzazi. Ni Paulo akiambia Timotheo kama vile mtoto wake, akimpatia mashauri, maneno mazuri, maneno ya kumfariji, maneno ya kumtia nguvu, maneno ya kumbariki kama vile baba. Kwa kuwa mtu akizaa kuna wajibu yenye baba anapasha kufanya kwa ajili ya mtoto wake na mtoto anafanya kwa ajili ya mzazi wake. Na hii ilikuwa wajibu ya kumfundisha Timotheo. Kwa hiyo akamwambia maneno mazuri, uyatafakari haya, ukae katika hayo, ili kuendelea kwako kuwe dhahiri. Anamwambia uyatafakari haya. Kama unatafuta uendelee ndani ya maneno ya Mungu, kama unatafuta ufanyikiwe ndani ya maneno ya Mungu, anamwambia utafakari haya.
Usikose kukumbuka wakati Paulo iko naambia wa Korinto, iko naambia munifate mimi kwa kuwa mimi nimemfuata Kristo. Na hapo Paulo alikuwa anapenda Timotheo naye amfuate. Ndiyo maana akamwambia kwa kusema apate kuendelea. Yeye aliresi kuendelea kwa ajili yeye alimfuata Kristo. Ndio maana naye akamsisitiza Timotheo kumwambia kwamba kama unapenda uendelee, maneno haya uyatafakari. Bwana wetu apewe sifa sana. Kama unatafuta uendelee ndani ya maisha yako, kama unatafuta uendelee ndani ya chochote iko ndani ya maneno ya Mungu, uko na tafakari maneno ya Mungu. Sio utaniambia kutafakari ni nini? Kutafakari, acha tueleze kidogo kwa ajili ya kutafakari maneno ya Mungu. Neno Biblia utaisoma mwanzo sasa vile unasoma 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 unamaliza, lakini hauyatafakari maneno ya Mungu. Lakini wakati uko unasoma maneno ya Mungu na unatafakari maneno ya Mungu, nyuma ya kutafakari kunakuwa sauti ya Mungu. Bwana wetu apewe sifa sana. Bwana wetu apewe sifa sana. Unatafakari maneno ya Mungu na Roho wa Mungu atazungumza pamoja na wewe. Wakati uko unatafakari ya Mungu atakwambia fanya hivi, atakuonesha la kufanya kwa kuwa ulitafakari maneno ya Mungu. Acha nikwambie, ndani ya maneno ya Mungu, kutafakari maneno ya Mungu, kuna kujua maneno ya Mungu. Kuna maneno ya imani, par example, maneno ya imani, na kuna roho wa imani. Wakati uko unatafakari neno la Mungu, ndio kuna kiaka roho ya imani. Lakini wakati uko na maneno ya imani, kwa kuwa maneno ya imani ni kusema sema, na hapo hapo unakutana benye uko nasema habifanyike. Saa zingine acha nikupatie mfano mmoja kwa kusema tuendelee ndani ya neno la imani. Tunaona sisi sote wakati tunakuwa makanisa, kutaza kia mhubiri, atiza hubiri na anahubiri vizuri kabisa, na neno ni kweli iko nasema, tulikatale sisi sote tunaliitika, na anawaambia mpokee baraka nyinyi nyote. Haleluya, pokea baraka, mnapokea. Kamata watoto. Leo kunatoka watoto, leo kunatoka baraka, sio metogari, sio hivi na hivi na hivi. Na ukatoka nje ukatafuta hiyo baraka, mtu mwenye alikuwa anasema anawapatia baraka, unakutana miaka inaisha, shida ingali ile ile. Na japo mlipokea baraka mkanisa, unakutana ushomere ingali ile ile. Unakutana ndani ya kanisa mamimba inaendelea kuongezeka, unakutana hata mariage hakuna ndani ya kanisa, na japo aliwapatia baraka. Hiyo ni maneno ya imani, anasema maneno ya imani. Lakini wakati unakuwa na roho ya imani, hapo sasa unatafakari. Sorry. Unatafakari maneno ya Mungu. Wakati una baraka zinakuya, wakati unasoma neno la Mungu, wakati ukishasoma neno la Mungu, wakati unatafakari, ukishatafakari, huyu Roho Mtakatifu atakuonesha fanya hivi, fanya hivi, ingia hapa, ingia pale, sema hivi. Huyu Roho Mtakatifu juu unatafakari neno la Mungu. Hiyo inashinda watu wengi kutafakari neno la Mungu. Kutafakari neno la Mungu inakupatia roho ya imani, haikupatie maneno ya imani. Kuna tofauti ya roho ya imani na maneno ya imani. Maneno ya imani unasemaka semaka, tutapata hivi, tutakuwa hivi, mwaka kesho tutajenga. Tulikuwa tunasema kwa ajili ya roho ya imani na maneno ya imani. Hapo mwanzo nilikuwa tafsiria kwa ajili ya roho ya imani. Roho ya imani ni wakati mtu anasoma Biblia. Ukishasoma Biblia unatafakari maneno ya Mungu, na wakati uko unatafakari maneno ya Mungu, ni hapo roho wa imani anakuya, anaanza kuzungumza pamoja na wewe. Na roho wa imani akikuzungumza, anapasha kuambia vitu venye viko kweli, hawezi kuambia kinyume ya mapenzi ya Mungu, kwa kuwa ni roho wa Mungu mnakuwa mnazungumza pamoja na yeye. Hapo Paulo iko naambia Timotheo kwa kusema apate kuendelea ndani ya kazi yake.
Apate kuendelea kiroho na kimwili. Ukaenda kusoma huko mbele utakutana kisi anamwambia inafaa kufanya mazoezi ya mwili, anampa ifo afanye sport, aendelee kufanya sport. Na kwa kufanya sport ni mazoezi kila mara, kwa kusema mwili yake ikuwe mzuri. Na akumwachia mwili tu, akamwambia na nafsi ya ndani, kwa kusema apate kuendelea mzuri, atafakari maneno ya Mungu kwa kusema apate kuendelea sawa. Ukasoma kwa mstari wa 16 ndio anamalizia kusema vizuri, anasema jitunze nafsi yako na mafundisho. Ujitunze nafsi yako. Nafsi kumbe inatunziwa na mafundisho. Ndugu yangu, kama unapenda kutunza nafsi yako, penda kusoma Biblia, penda kusoma maneno ya Mungu, tafuta watu wa Mungu, penda watu wa Mungu, utakuwa unajenga nafsi yako. Unaona watu wengi kujenga nafsi na washindaka kujenga nafsi, hata kama acha nikupatie mashauri kidogo, itaweza kushinda wewe peke kujenga nafsi, lakini acha nikwambie, tafuta marafiki wenye wanajua neno la Mungu. Ukatafuta marafiki wanajua neno la Mungu, watakujenga. Kwa kuwa kuna wakati utakuwa mshida, huyu rafiki mwana neno la Mungu atakupatia maandiko yenye itakufariji, yenye itakutia nguvu, yenye itakuwezesha. Lakini ukatafuta rafiki mpagani wala rafiki amjue Mungu, hauwezi kuendelea ndani ya maneno yako. Ndio maana akasema ajitunze sana pardon, ajitunze sana kwa ajili ya mafundisho. Dumu katika mambo hayo. Dumu katika mambo hayo. Mambo gani? Mambo ya kujifunza neno la Mungu, mambo ya kujua ukweli wa Mungu. Dumu. Dumu. Wakati mtu anasema kudumu, maana yake persevere. Endelea, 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 usiachie, usisome kipande unaacha. Dumu, ikuwe maisha yako kila wakati. Na anasema vizuri haya, dumu katika mambo haya, maana kwa kufanya hivyo utajiokoa nafsi yako na wale wa kusikiao pia. Anamwambia ukadumu sana, utaokoa kwanza nafsi yako we mwenyewe, utajiokoa, si we tu, na wale wa kusikiayo. Dumu sana ndani ya neno la Mungu. Unajua makanisa mingi, watumishi ya Mungu wengi wanatoa injili sagisi na mafikiri yao, hawadumu ndani ya neno la Mungu. Watumishi wa Mungu wengi wanakuwa makasuku, wanakuwa wanakopie maneno ya wengine, wanaishi mdoktrine ya wengine. Hapo inakuwa shida, kwa kuwa doktrine ile yeye alifanya kwa mapashwa yake, lakini sio mapashwa ya neno la Mungu. Lakini sisi, mimi na wewe, tumeshajua ukweli, acha tudumu ndani ya ukweli ya neno la Mungu. Wakati tunadumu ndani ya ukweli wa Mungu, ni hapo nafsi yetu itakomaa, kwa kuwa gisi tunajengwa sisi, tunajengwa na mtu wa ndani na mtu wa nje. Mtu wa ndani yeye anakula vya juu mbinguni, na mtu wa nje yeye anakula vya hapa. Kwa kusema anenepe, kwa kusema mtu wetu wa ndani anenepe, nini itamnenepesha? Ni kudumu ndani ya neno la Mungu. Bwana wetu apewe sifa sana. Bwana wetu asifiwe. Kudumu ndani ya neno la Mungu. Biblia inasema ukafanya hivyo utajiokoa mwenyewe na utaokoa wale wenye wanakusikia. Kumbe tukadumu ndani ya neno la Mungu, Mungu atatubariki sana, Mungu atatupigania, Mungu atatuwezesha, Mungu atatubariki. Kwa hiyo kuendelea, tutakwenda kusoma kitabu cha Mezali. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mezali. Tutakwenda kusoma kitabu cha Mezali sura yake ya 4 na mstari tutaanzia 21 hadi 23, yani 21 hadi 23. Biblia inasema, zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wako, mwili wao wote. Linda moyo wako kuliko yote uyalindao, maana ndiko zitoka Chemchem za uzima. Amen. Bwana wetu apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Angalia Suleiman naye anakwenda kushauria watoto wake, kuambia maneno mazuri sana ya Timotheo. Paulo alikuwa anaambia Timotheo, akaambia zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako. Hii maneno ya Mungu uihifadhi ndani ya moyo wako, uitie mzuri ndani ya roho yako. Iko nampatia conseil mtoto kusema apate kuendelea. Neno la Mungu ukaiweka mzuri ndani mwako, utaendelea vizuri. Neno la Mungu ukaitafakari mzuri ndani ya maisha yako, utajenga nafsi yako vizuri. Kwa kuwa neno la Mungu inakuongoza muuzuri. Neno la Mungu haikuongozake muubaya. Mwanzo wa Biblia mpaka mwisho wa Biblia yote ni uongozi, ni kwa ajili ya maisha yako, mwanzo yote hadi mwisho. Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili yao. Biblia inasema maana ni uhai. Maana neno la Mungu ni uhai, ni uzima wetu. Neno la Mungu ni uzima. Nikwambia neno la Mungu ni uzima, uzima wa maisha yetu na afya yetu. Wakati unakuwa na neno la Mungu unapasha kuwa na afya mzuri, kwa kuwa hiyo peke ni ulinzi, hiyo peke ni dawa, hiyo peke ni mnganga, ananganga, neno inanganga wakati unaitafakari ndani ya maisha yako. Ndugu yangu, tafakari neno la Mungu, pata wakati ya kutafakari neno la Mungu. Unajua wakati Biblia inatuambia kwamba katika kitabu cha Wakolosai, na maneno ya Mungu yakuwe mingi ndani mwetu. Kwa kuwa maneno ya Mungu ikakuwa mingi kwa ndani wetu, tunakuwa na protection. Hakuna shetani atatukamatia wakati anatupa mishali, kwa kuwa neno la Mungu liko kwa wingi ndani mwetu, na sisi tunayo gisi tutamujibia. Tunayo gisi tutamujibia. Unajua kwamba Biblia mingi Mungu alitumikisha mambo 80% au 85% kwa ajili ya ulinzi wetu. Kwa ajili ya ulinzi wetu. Kaenda kusoma kitabu cha Waefeso sura yake ya 6 na mstari hapo utaanza 13. Hiyo yote ni hiyo yote mwanzo mpaka mwisho, haiko njo kenye niko kule, lakini hizo zote walisema hapo, yote ni protection ya kutulinda kwa ajili ya mishali ya muovu shetani. Alors, neno la Mungu kama unaitumikisha vizuri inakuwa protection ndani ya maisha yako, inakulinda mwanzo hadi mwisho. Hapo kwa 23 anasema maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili yao. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndio zitokao chemchemi za uzima. Biblia inasema pardon, linda sana moyo wako kwa kuwa ni hapo kunatoka chemchemu ya uzima. Hauwezi linda moyo wako kama hauna neno la Mungu, lakini neno la Mungu likakuwa ndani mwako. Unajua ndugu yangu, ndani ya maneno ya Mungu, vitu ya Mungu, karama za Mungu kuipata ni kawaida, ni kama vile ni kado tumepata, anatupatia kwa bure. Yes, Biblia inasema anapana kadiri anataka. Vitu ya Mungu utavipata, lakini kama hauvilinde mzuri ukavipoteza, kwa kusema uvipate tena, ni hatari ndugu yangu, ni hatari. Kwa kusema upoteze karama yako kwa ajili ulikosa kulinda neno la Mungu, kwa ajili haukutumikisha neno la Mungu vizuri, unapoteza karama yako, unapoteza neema yako, unaitumikisha gisa hauitumikishi. Unakutana unachanganya makarama, sijue ukuwe pastere, sijue ukuwe mwimbaji, sijue ukuwe nabii, sijue makarama zote zinakuwa zako pale, unachanganya, utazipoteza zote. Lakini kwa kuzirudisha sasa zikurudilie karama ikurudilie tena, inaomba kazi kubwa sana, kwa kuwa vitu vya Mungu hatuvipate ndani ya mikono, tunavipata ndani ya roho. Hatuvibebe kukichwa, hatuvikamate kumikono, tunavipata ndani ya roho. Sasa Sasa kama wakati unapata karama, kama unapata siue kitu cha Mungu kwa chochote ulipata kwa neema, ukakipoteza kwa kusema ukirudishi au kuya kulinda, Bwana ni hatari sana. Ni hatari sana ndugu yangu. Ndio maana linda sana karama yako uliyo Mungu alikupatia. Linda huduma yako Mungu alikupatia. Wakati unalinda huduma hiyo, ndio afya ya mwili yako, hiyo ndio afya ya nafsi yako, kama unalinda huduma yako mzuri. Bwana apewe sifa sana. Bwana asifiwe sana. Tumikisha karama sagisi Mungu alikupatia hayo. Usiongeze, usiongeze ndani ya karama. Usipate kuzisemea vya mingi benye roho haikuambia. Hapana, usiongeze ndani ya karama. Ukaongeza ndani ya karama, bado hayo kulinda mwili yako, bado hayo kulinda nafsi yako. Tumika gisi ulipata karama. Kama uko nabii, sawa kuwa nabii basi. Ayasema bongo. Na kama uko nabii, tabiri gisi roho anakuongoza. Nilikwambia kwamba kuna sauti ya imani na kuna sauti ya imani na roho ya imani. Huko mbele nilikuwa nasema hivyo. Mtu wa Mungu, nabii wa Mungu, evangeliste wa Mungu, bishop wa Mungu, siyuwe karama zote, ministere yote hiyo. Wakati unaambia mtu, ambia mtu neno, ambia mtu neno inashindikizwa na roho ya imani. Tabiri na roho ya imani. Ubiri na roho ya imani. Kwenda kufanya evangelization na roho ya imani. Usiende kufanya na maneno ya imani. Ukaenda na maneno ya imani, ndugu, utarudia kule na hakuna kitu kitafanyika. Lakini kama unakuwa na roho ya imani, Mungu atakusaidia kwa kuwa utakuwa na Mungu mzima. Ndio anasema linda sana roho yako, linda sana karama Mungu alikupatia, linda karama Mungu alikupatia upashe kuitumisha mzuri. Na kwa kumalizia hii kipindi tutakwenda kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 2 na mstari wa 15. Tunaendelea kusoma katika kitabu cha Timotheo wa pili sura 2 na mstari wa 15. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Jitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu, mtendakazi asiye na sababu ya kutaharia, ukitumia kwa halali neno la kweli. Bwana wetu apewe sifa sana. Hiyo yote ni mzazi iko naambia mtoto, Paulo akiambia Timotheo kwa kusema apate kuendelea ndani ya kazi yake, aende kuendelea ndani ya mambo yake. Na sisi kama tunapenda kuendelea, acha tumwige Timotheo, tuige maneno Paulo iko naambia Timotheo. Anasema ujitahidi kujionesha kuwa umekubaliwa na Mungu, yani maisha ya utauwa. Jitahidi sana mtumishi wa Mungu, jitahidi dada kenye upo saa hizi, jitahidi kujionyesha kama wewe umekubaliwa na Mungu. Jitahidi kama unafanya vitu vya utakatifu, jitahidi kama unafanya mapenzi ya Mungu, jitahidi kama unakwenda kuangalia wagonjwa, jitahidi kama unakwenda kuangalia wafungwa, jitahidi kama unakwenda kuleta watu kwa Yesu. Bwana wetu apewe sifa sana. Jitahidi sana. Sijue wewe unajitahidi kwa nini? Sijue wewe unaniangalia saa hizi unajitahidi kwa nini? Ndani ya maneno ya Mungu unajitahidi kwa nini? Paulo anaambia Timotheo, jitahidi sana. Jitahidi katika maneno hayo, katika kazi umepewa na Mungu. Kazi umepewa na Mungu. Jitahidi sana kama wewe unaimba. Bwana abariki sana. Bwana abariki sana. Jitahidi kama uko mwimbaji. Uimbaji wako unaifanya mtakatifu wa Mungu, mapenzi ya Mungu. Jitahidi sana na Mungu atakubariki. Jitahidi sana kuhubiri kama unahubiri ndani ya mapenzi ya Mungu na Mungu atakubariki. Jitahidi sana kutoa unabii ndani ya mapenzi ya Mungu na Mungu atakubariki. Jitahidi sana. Jitahidi kufanya kazi ya Mungu. Kaka yangu, dada yangu, jitahidi kufanya kazi ya Mungu. Sagisi Timotheo iko napata mashauri kwa baba yake Paulo, anamwambia jitahidi sana. Maneno mazuri sana yananifurahisha sana, na mimi najitahidi ndani ya karama yangu, najitahidi Na wewe unaweza penda siku ya leo, jitahidi ndugu yangu, jitahidi ndani ya kazi ya Mungu. Mungu atakulipa, Mungu atakulipa. Usingoje kulipiwa na watu. Kuna watu wanapenda walipiwe. Hapana, usingoje kulipiwa. Mungu atakulipa, atakupatia uzima, atakupatia pumzi ya bure. Ye wengine uko nauzia franga saa hizi tuko tunasema, lakini jitahidi ndugu yangu kutumika kazi ya Mungu njia zote hizo. Paulo anasema nimefanya kazi ya Mungu kwa nyakati zote za hatari na sio za hatari, amepigana vita na hizo. Na kwa hiyo anamwambia ujitahidi sana. Mtenda kazi asiye na sababu ya kutahiriwa, ukitumia kwa halali neno la Mungu. Mtenda kazi usikuwe na masababu ndani ya kazi ya Mungu. Tusikuwe na masababu, tusikuwe na masababu. Kitu inatua ni masababu kwa ajili hatuko mkweli, lakini kama uko mkweli hakuna sababu iko. Kitu inatua ni masababu, na hiyo masababu inatuma baraka za Mungu azifikie watu wa Mungu kwa ajili ya masababu. Utena nakwambia wewe, nakwambia oh, niko shomere ndio maana siwezi mtumikia Mungu, sababu. Mimi mtu fulani ndio natumaka simtumikie Mungu, sababu. Mimi bwana yangu ndio natumaka simtumikie Mungu, sababu. Baraka za Mungu utazifikiria ndugu yangu. Mimi bibi yangu ndio natumaka simtumikie Mungu, sababu. Toa masababu kwa kumtumikia Mungu. Acha nikwambie siku ya leo, toa sababu kwa kumtumikia Mungu. Jitahidi sana ndani ya kazi yako. Jitahidi sana ndani ya karama yako. Asante. Asante, najua Mungu atakubariki. Mungu atakutia nguvu. Kwa hiyo tunatafuta kuomba Mungu aende kukutia nguvu. Ujitahidi sana katika mwaka hii, ulete watu kwa Yesu. Ulete watu kwa Yesu. Jitahidi sana karama yako mwaka hii, uponeshe maelfu ya watu. Jitahidi mwaka hii, Yesu tembelee watu. Tembelea wagonjwa. Tembelea kuma prison. Mahali kote jitahidi ndani ya kazi yako katika mwaka hii. Basi naishia hapa. Acha nikulombee roho ya imani. Wewe unanifuata leo, wewe uko pamoja na mimi. Acha nikuombee roho ya imani. Mungu akupatie roho ya imani, asikupatie maneno ya imani. Acha niombe katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante tena, tunaibariki jina lako. Tunakushukuru kwa kuwa umetupatia tena uwezo, umetupatia nguvu ya kutoa neno lako. Acha neno lako hili Bwana wetu Yesu Kristo, wote mwenye amesikia, Bwana mpatie neno, mpatie Bwana Yesu Kristo, muwezeshe nguvu, mpatie nguvu mpya, mpatie nguvu mpya, mpatie roho ya imani. Yesu Kristo ayo kutafakari maneno yako. Yesu, acha atumike sawa sana kadiri ya mapenzi yako. Muwezeshe Bwana, mfanyikie Bwana, mshindie kwa jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kuwa utakwenda kumtendea. Najua siku moja tutashuhudia mambo makubwa na maajabu na kwenda kutendea katika jina la Yesu Kristo. Bwana mkombozi, ameshashukuru yote hivyo. Amen.